Naibu Rais William Ruto leo ameendeleza kampeni zake katika maeneo ya magharibi ya Kenya, akiendelea kupigia debe azma yake ya urais miezi 7 kabla ya uchaguzi mkuu. Akizungumza katika kaunti ya Busia, naibu rais amewapuuza wanaotilia shaka uwezo wake wa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu, akisema uamuzi ni kwa wapiga kura. Elphas Lagat na maelezo zaidi.
Kwa siku nyingine tena, naibu rais William Ruto amesalia kwenye anga za magharibi ya Kenya, mara hii akiendelea kupuuza semi ya kuwa kuna watu wenye ushawishi serikalini watakaozima ndoto yake ya kuingia ikuluni. Ruto akishikilia kuwa wananchi wapiga kura ndio wenye uamuzi.
Si tunataka kutengeneza rais mfanyikazi mwenye atatufanyia kazi. So hawa watu mimi nataka niwaambie, my friends, we will not accept. Nyinyi mnanielewa? Hatuwezi kukubali ati tutengenezewe rais.
Aidha, Ruto amewasuta wapinzani wake akisema kuwa hawana ajenda yoyote kwa umma, akitetea kazi aliyofanya kama naibu rais ndani ya serikali ya Jubilee.
Na sera hawana sera. Tuko na track record, hawana track record. Tumepanga chama ya mahasla wote ya UDA, chama yao haijulikani ni gani.
Aidha, Ruto alipigia debe uchumi kwa walio mapato ya chini wa Bottom Up, akisema kuwa iwapo atachaguliwa rais ataangazia kwa karibu masuala yanayowakumba wananchi wa kawaida na kuandaa mikakati ya kupiga jeki wakulima, vijana na wanabiashara wadogo.
Hawa vijana sio wa kupatiwa handouts. Hawa vijana ni wa kupangiwa ajira. Kila mtu anataka kusimamia familia yake akiwa na kazi ama biashara. Ama ni aje watu wa...
Wabunge wa zamani Ababu Namwamba, Arthur Odera na Mary Emaase walimpigia debe Ruto kuwa ndiye mwenye nafasi na sera bora zaidi ikilinganishwa na wapinzani wake. Namwamba alimtaja Ruto kama mwenye tajriba mwafaka kuwa rais wa tano wa Kenya. Ruto amekita kambi eneo la magharibi sasa kwa siku 3 mfululizo akiwa na azma ya kuimarisha umaarufu wake, akionekana kutoa ishara kwa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ambao ni wanaoka kuunga azma yake ya urais.
Sema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.